Nilikuwa nawaambia.
Mwanji, Mwanji, mimi siwezi kuendelea. Naomba mnirudishe nyumbani. Mimi siwezi haya maisha jamani. Sijaoa mimi kwetu. Maisha gani haya tunakutana na vitu vya ajabu ajabu misituni? Mimi naomba nirudisheni nyumbani.
Kweli kabisa, wewe ndio upo sahihi brother. Haya maisha sio poa. Mimi siwezi kuvumilia wala siwezi kukaza. Mikazo zilo. Haiwezekani tunapita sehemu naona kabisa pisi kali. Pisi zimenyooka mama mia despacito. Halafu zinaniita njoo. Nikasema hapa nimejipatia pisi za misituni, nikasema nikalame. Cha kushangaza naenda na wao hakuna kitu. Bwana we, haya mauzauza nimechoka. Mimi sitaki kufia huku. Huko kwetu na sisi tuna chakula, tuna kila kitu, tulikusindikiza kwa moyo, lakini mimi moyo ushavunjika bwana. Turudi bwana Mwanji bwana, sio tabia nzuri. Turudishe, mimi nishachoka bwana we.
Sasa Vaito pamoja na Wendy, mimi mnanilaumu kitu gani? Mnachonilaumu mimi ni kitu gani? Mimi nilishawaambia hata mimi mwenyewe sielewi na kuelekea hata ni wapi. Hata mkisema tunarudi, tunarudi wapi sasa? Mimi sijui njia. Nishavurugwa hapa, sioni mbele wala sioni nyuma. Sasa mnataka tuelekee wapi? Cha msingi tusikate tamaa, tuendelee na safari tu. Si mnanielewa? Haya ni mambo tu, ni mitihani tu ya kawaida tu ambayo mtu anaweza kukutana nayo. Jamani, haya mazingira yashakuwa mabaya. Cha msingi tuondokeni haraka sana.
Kweli kabisa bwana, tuondoke. Nimeona vingine ni vibonge bonge, alafu kuna vile vile ambavyo niliviona pale vile visikali navyo vimepita hapa, vipo serious. Ah bwana we, sasa yanatokea wapi?
Hii hali mbaya hii.
Umenikimbia sasa, umeshapatikana. Umeliona nilijua, ndo mara yako ya mwisho kuniona. Yaani nitakachokufanya saizi, unatakiwa uage usali toba ya mwisho.
Nisamehe.
Wewe una shida gani? Wendi? Wewe nini shida?
Wendi, naomba nisikilize kwa makini, sawa? Unajua ukiwa kwenye vita watu wanasemaga no retreat no surrender, lakini ni uongo. Umeelewa? Mtu akiwa kwenye vita akizidiwa ana retreat na ana surrender. Sasa nikushauri jambo au nikukumbushe tu, watu wakiwa kwenye vita, wale wenye vielele wanajifanya makomando, wale ndio wanakufaga mapema, lakini yule muoga muoga yule hafi, na yeye ndo anaonekanaga shujaa. Umeelewa? Najua kwa hii hali ambayo naiona huku tutakufa bure mwanangu. Wewe njoo tufanye mpango turudi nyumbani tumtoroke Mwanji. Eh? Unajua hatulipi hela. Alafu tunakutana na majanga ya ajabu. Kuna vitu sijawahi viona. Nilikuwa naona tu kwenye movie za kutisha, lakini huku naona live bila chenga. Hivi wewe kuweza? Twende bwana, tuondoke bwana, turudi nyumbani. Unajua tutapita njia ambazo zinastahili. Ukiwa unarudi nyumbani unarudi mapema kuliko kwenda huku mbele, tunaendelea kupotea, tutakufa vibaya. Wendi, twende
Vaito, unaongea nini wewe? Sikiza nikwambie, popote atakapofia Mwanji na mimi nitafia hapo. Jikaze tuweze kwenda, huenda tutapata njia huko mbele.
kuipata njia ya nyoko Kalume Kenge, umbwa wewe, tunaenda kufa huko. Mbona unazingua hivyo? Tunaenda kuipata njia kati tunaona yaani tunaelekea kufa wewe. Wendi, nakuonea huruma. Hivyo najua wanakutegemea nyumbani kwenu. Mimi mwenyewe ndio kidume cha mbegu wananitegemea. Nikifa sasa nani atawasaidia ndugu zangu? Atamsaidia mama, atamsaidia nani na nani? Nipende turudi Wendi.
Aya, sasa ndo tumeamua turudi. Unaijua njia? Tutawezaje kurudi mpaka hapa tulipo?
Hapana we, mimi nimeshindwa. Yaani hata kama ni kumsaidia mtu, hata kama sijui njia, bora kurudi nyuma kuliko kuendelea kwenda mbele. Wendi, tutakufa vibaya. Lakini basi Wendi, we. Ah. Tumekwisha. Lakini sawa, ngoja niwafate.
Ni nani amekuambia uje katika kijiji chetu? Sasa tunakuua na nyama yako tunaila.
Nisameheni, msiniue.
Kwanza umetuvalia mavazi gani hayo ya ajabu?
Bwana Mwanji, wanasemaga mbio za sakafuni huishia ukingoni. Namaanisha mimi ukingo wangu ndo hapa. I can't go back there. Mpaka Kiingereza kinanipotea. I can't go forward there. Mimi naishia hapa na hapa ndo mwisho wa safari yangu. Tulivyoshuka na gari tangu jana, ukasema sehemu ambayo tunaenda ni ya kufika dakika 15. Tazama sasa hivi ni siku ya pili tunaishi kwenye msitu huu, alafu tunakutana na majanga, tunakutana na makulumekenge, vitu havieleweki, mauzauza.
Hivi ungekuwa ni wewe ndo unamsindikiza mtu ungekubali? Yaani wewe najua unakaza tu, unakaza, lakini mwanangu mimi siwezi kukaza, mikazo ishakuwa zero. Eh? Haiwezekani mimi nichukue mguu wangu naenda kwenye mdomo wa mamba ameachama ha, halafu naenda najitumbukiza churubwi bila kuhofia kuzama, wakati najua nakufa mwanangu. We kuweza? Ah, mimi narudi bwana we. Ah, eh.
Wewe Vaito wewe. Hivi akili yako iko sawa kweli? Unasema urudi wapi? Hebu sikiliza. Acha ujinga. Acha mawazo potofu Vaito. Unakoenda ndo unaenda kufa kabisa. Wewe unasema unaenda kufa. Sasa ukisema urudi huko unaenda kufa. Naombeni msikilize. Mimi ninaomba tuendelee na safari. Mimi mwenyewe hapa mwenyeji nimepoteza mwelekeo. Wewe Vaito ukisema urudi mgeni, hujui chochote, unaelekea wapi sasa? Mimi naomba mniamini sasa.
Aewe bwana we. Kwani na wewe unakoenda huko unakujua? Yaani imagine tushapotea alafu unaniambia tunakaribia kufika. Tunakaribia kufika wapi? Eh? Si bora nirudi angalau naweza nikapata njia ya kurudi nikafika nyumbani kwetu kuliko kuendelea kwenda huku mbele. Wendi, nilikushauri nikasema tumtoroke huyu mbwa. We ukagomu ukasema utakufa pamoja na wewe. Haya, endelea. Ng'ang'ania, ng'ang'ania baraka za Bwana. Kitako. Oya, mimi narudi mwanangu. Bye bye.
Wewe Vaito wewe.
Hey, hey, we. Madha Farida we. Mimi naenda zangu mbwa wewe. Bye. Tutaonana tena Mungu akipenda mkifa na mimi nikipona na imani.
Haya wewe nenda. Kitakachokuta sisi hatupo nakwambia. Hatupo. Wendi, ongea na Vaito, ongea na Vaito. Ongea na Vaito.
Vaito! We Vaito wewe! Ongea naye atakufa kule huyu.
Achana naye. Wewe tuendelee na safari, sawa? Twende. Lakini namuonea huruma jamani, huyo anakoenda wataenda kufa huyu jamani. Vaito! Hebu tuondoke, tuondoke.
Udadeki marehemu. Ni macho yangu au ni mawenge? Hizi zitakuwa hasara za kuangalia movie za mazombi. Mbona kama issue serious, we zombi. Haujui. We zombi haujui. Yeah. Yeah.